Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. E bwana, nadhani utulivu umeshakuja kiasi fulani. Baada bwana ya siku chache hizi hali ilikuwa so nzuri kwa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans, ila baada ya ushindi wa jana kidogo mambo yametulia. Hebu twende tuangazie magazeti ya siku ya leo, siku ya Jumapili, mambo gani haswa ambayo pia yamezungumziwa kwenye magazeti, lakini pia taarifa kubwa ni ipi? Tuanze na gazeti la Sport Extra, ndio gazeti ambalo linatufungulia kwa siku ya leo. Habari kubwa hii ndiyo Yanga sasa yaitesa Mtibwa Sugar, yaendelea kutanua kileleni. Carlinhos arejea na makali yake. Nchimbi afunguka kumaliza mwaka bila kufunga bao. Taarifa nyingine, Kagere awavuruga Waarabu. Simba yaiwekea Al Ahly kikao kizito. Saido aleta mzuka mpya Yanga. Al Ahly watu na watu 70 waja na vyakula maji. Nyuma magazeti la Sport Extra, Anderson alashavu Man U, Guardiola amtumia ujumbe Arteta, Tuche amweka kiporo Giroud. Gazeti la Mwana Sport mbele limeandika kwamba Senzo tulieni ndoo yetu, Carlinhos aimaliza Mtibwa Sugar. Fiston Bwalya wapewa mchongo, Mo Salah ni pasua kichwa. Lakini pia taarifa nyingine, Mwarabu lazima afe, Kagere ala kiapo, Gomez kicheko. Nyuma magazeti la Mwana Sport, Chelsea yachomoa kwa penati, tunaanza upya, Sosha awaambia masau wake kazi kazi. Lakini pia gazeti la Mwana Soka, Simba ya wajibu Yanga kujitoa ligi kuu. Wolai Mwarabu anakufa. Simba yaweka mkakati mzito kuwamaliza Al Ahly. Wachezaji morari juu wapa kufia uwanjani. Matola waje kila mmoja ana dozi yake. Beki jiwe AS Vita kutua Simba. Beki gani huyo? Dijuma ndiye ambaye anazungumziwa kwenye gazeti la Mwana Soka. Lakini pia Sport Leo, mwanzo mwa gazeti hili, hata huyu Al Ahly tunapiga habari ukurasa wa pili hapo sana, habari ukurasa wa 16 ikimwonyesha Carlinhos akiwa anashangilia. Arsenal v Man City, ni mwalimu dhidi ya mwanafunzi. Dau la Mbappe hili hapa, habari ukurasa wa 15. Lakini pia nyuma mwa gazeti la Sport Leo ni vita Arsenal na Manchester City leo. Hapo sawa, heshima imerudi Yanga baada ya ushindi. Gazeti la Jibu la Maisha michezo, mashabiki Yanga wampa muda Filston, waache wakuziaki utainuka tena. Lakini pia michezo Jibu. Lakini pia gazeti la Upendo michezo, Yanga Kagera waweka rekodi ya magoli dakika 45. Arsenal kuizuia Man City. Mlipili ataja kilichomondoa Simba. Gazeti la Mzalendo, Frank Domayo huyo, habari ukurasa wa 23, ushindi ulioupata wekundu wa Msimbazi katika mchezo dhidi ya AS Vita. Lakini pia mambo yanakuwa yako safi safi. Namungo pia hao na Da Agosto, lakini pia Simba mzuka kuiva Al Ahly Mzalendo. Nipashe Namungo wa Angola vita kali Chamazi leo. Lakini pia kocha Al Ahly atabiri VL Simba rekodi yao ya ushindi kupoteza ugenini, ngoma sare apata kigugumizi. Gomez naye asema. Habari Leo michezo ni vita Arsenal City leo Namungo karata muhimu leo, lakini pia KMC EF mambo safi biashara dimbani leo. Jamvi la Habari Sport ambalo ndio linatufungia kwa siku ya leo, KMC ya ipiga Kagera Sugar 3-0.
yaitoa Ruvu Shooting nafasi ya 5. Chini ya miaka 20 Simba Yanga zapangwa makundi tofauti. Na hayo ndiyo ambayo yameandikwa kwenye magazeti ya siku ya leo. Michezo, taarifa kubwa ni ushindi wa Yanga dhidi ya Mtibwa Sugar, lakini pia Simba wanaelekea kucheza na Al Ahly, mipango imekeje? Ndio taarifa kubwa. Lakini pia unaweza kutoa maoni yako kwa hiki ambacho umekusikia kupitia hapa Swahili Media. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.